Mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Injili TV, karibu tena. Tunaendelea na somo letu la silaha tatu zinazoweza kuleta badiliko ndani ya kijana. Tuliangalia silaha mojawapo ambayo ni neno, na ndio tunaoendelea nayo. Tuliangalia basi ya kwamba neno ndio asili ya vitu vyote, kwa sababu basi hapo mwanzo Biblia inasema kwamba Mungu akasema kuwe nuru, kukawa nuru. Kwa sababu asili ya vitu vyote vilivyotokea leo tunaona miti, milima, bahari na maji na maziwa, ilitokana tu kwa Mungu kusema kuwe hiki na kikawa. Hii ni kwa sababu basi, kwa nini tunasema kwamba silaha mojawapo itakayosababisha njia ya kijana iweze kuleta matokeo? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Biblia inasema kwamba jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Hii ni sawa na kusema kwamba so kinacholeta badiliko katika njia au kinachosababisha njia ya kijana iweze kuleta matokeo ni neno la Mungu, kwa sababu tunaona kwamba Mungu alipotamka ya kwamba kitokee hichi kiliweza kutokea. Sasa basi tunaenda kuangalia kuendelea na pale tulipoishia ya kwamba hata ukiangalia katika jamii ya kwamba kinachoweza kuleta badiliko ndani ya jamii ni vijana. Ndio maana hata unaona janga la corona lilipoaffect au kuleta athari mbalimbali katika dunia tunayoishi, ukiangalia kwa nchi ambayo imeafektiwa kabisa na hilo ugonjwa, waliona kwamba sasa population ya ugonjwa huu imeweza kusababisha hasara. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ya kwamba nchi yetu ili baadaye iweze kuwa na matokeo, inatakiwa tuwahudumie vijana, tuwaache wazee waweze kufa. Hii ni sawa na kusema ya kwamba kumbe nchi au familia au taasisi yoyote kinachoweza kuleta badiliko ni kijana. Ndio maana waliamua wakaamua kuhudumia umri kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 45. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani waliona ya kwamba kesho yetu ya nchi yetu inategemewa kuletwa badiliko na vijana. Kwa hiyo so badiliko la kesho linasababishwa na kijana. Ndio maana ukiangalia hata kanisani, hata kwenye jamii, hata kwenye familia, sehemu popote ambapo vijana wapo ambao wametambua nafasi zao, wanaweza wakaleta mapinduzi au mabadiliko. Ndio maana watu wanasema kwamba badilisha kijana uweze kubadilisha taifa. So kinachobadilisha taifa au kinacholeta matokeo kwenye taifa ni kijana. Hii ni kwa sababu gani basi? Ni kwa sababu ya kwamba hata watu wanasema ya kwamba nguvu, fahari ya vijana ni nguvu zao. So fahari ili iweze kutokea katika sehemu yoyote pale, lazima nguvu ya kijana iweze kuhusika. Na hii nguvu basi inatokea wapi? Hii nguvu inatokea katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu li hai tena lina nguvu. So likiwa ndani ya kijana kwa wingi, sawasawa na Wakolosai nasema kwamba na neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Kwa hiyo kinacholeta nguvu kwa wingi ndani ya kijana ni neno la Mungu. Ndio maana hata ukiangalia, ndugu mfuatiliaji, katika taasisi nyingi, iwe ya serikali iwe ya mtu binafsi, kinachoweza kuleta badiliko kwa haraka ni kijana. Ukiangalia mfano Bill Gates au Alibaba. Alibaba anasema kwamba anapenda kufanya kazi na vijana. Hii ni kwa sababu gani? Anasema kwamba vijana wako smart kiakili, ya kwamba akili ya kijana ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi au kuwa na ubunifu katika mambo mbalimbali, hata katika kimwili. Mwili wa kijana inaweza kustahimili uwezo au nguvu au jambo fulani au kubeba mizigo. Hii ni kwa sababu yuko strong katika kipindi chake cha ujana. Hata kiafya pia sawasawa na ukiangalia magonjwa yanaweza yakaaffect miili ya watu, lakini mwili, afya ya kijana ina uwezo mkubwa ya kuweza kupambana na magonjwa kulingana na umri wa mzee. Sasa basi, kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu hata ukisoma Zaburi 127 mstari wa 4 anasema kwamba Biblia inasema ya kwamba kama mshale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. So mshale, unajua kazi yake ni nini? Mshale kazi yake ni kuwinda, au mshale ni kifaa kinachoweza kulinda sehemu. So tunajua kwamba kama kijana ana uwezo mkubwa wa kuruhusu jambo kuingia sehemu fulani au kuzuia jambo kutoweza kuingia sehemu fulani. Hii ni sawa na neno la Mungu linalosema ya kwamba kijana basi, kama kijana, fahari ya kijana ni nguvu. Kinachoweza kuleta fahari ni kijana, ni kijana. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo na tutakuja kuangalia kipengele cha pili ambao Biblia inasema kwamba ni maombi. Hii ni kipengele cha pili au ni silaha ya pili ya kwamba ni maombi. Kwa nini iwe maombi? Ukisoma Marko 9:29 akawaambia kwamba namna hii haiwezekani isipokuwa Kwa kuomba. Namna hii haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kuomba. So tunaona ya kwamba kinachoweza kusababisha jambo fulani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni maombi. Anasema kwamba namna hii haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kuomba. Kutoka katika afya, katika elimu, katika uchumi, katika sehemu popote unapotaka jambo liweze kutoka, Biblia inasema kwamba haiwezekani pasipo kuomba. So tunaona kwamba kuomba ni moja ya effort au nguvu au ni silaha inayosababisha jambo fulani kuhama kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biblia inasema kwamba atakayeuambia mlima huu ung'oke, atakayeusemesha, atakayesemesha chochote kile kiweze kutoa movement au kiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni maombi. Ni maombi. Kwa hiyo leo tutaishia hapo, tutakuja kuangalia kwamba basi ili jambo liweze kuondoka au kuhama au kufanyika, kwa sababu anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kuomba. Kwa hiyo ili mambo yaweze kutokea, basi ili afya iweze kutokea, ili chochote kile unachotamani kiweze kutokea, lazima mtu aweze kuomba.